Ujenzi wa uwanja wa kisasa unaendelea katika shule za Fountain Gate Dodoma, na sasa hatua ya ujenzi wa uwanja huo tayari umefika hatua ya pili. Akizungumza na FGA TV, injinia wa uwanja huo Bwana Mijage ameelezea namna ambavyo mchakato unavyoendelea katika ujenzi wa uwanja huo wa kisasa.
Ambao unajengwa hapa shuleni Fountain Gate Dodoma, ambapo sasa hivi tunaanza hatua ya kwanza au unasema ya pili, ambapo ni tuna fence uwanja wote mpira. Tukimaliza fence tutaingia kwenye kutengeneza pitch, na baada ya hapo tutatengeneza vyumba vya wachezaji na vyoo. Huku tukiwa tunasubiria pitch iwe tayari. Ikishakuwa tayari tutaanza kuanza vitu vingine, kwa mfano kufungua kwa michezo na vitu vingine. Hapana, hii fence kazi yake, huu ni uwanja mpira. Kwa hiyo kama ni uwanja mpira na ni uwanja wa kisasa kabisa ambao utakuwa na kila kitu, facility zote ndani zitakuwepo, mahitaji yote yatakuwepo ndani. Sasa tunajenga kwa ajili ya, sio kwa ajili ya kuzuia watu wasipite. Sasa si wangepita tu kwa shida iko wapi? Lakini kwa sababu ni uwanja wa kisasa, uwanja wa mpira, tunategemea kwamba utakuwa uwanja mfano hapa Dodoma. Kwa hiyo tumeanza hii hatua ya fence, tukimaliza tutakuwa hatua nyingine. Utaona kitu kikubwa sana.
Naye estate manager Bwana Mlina ameeleza namna gani ambavyo wananchi na wakazi wanaozunguka Fountain Gate watanufaika na ujenzi wa uwanja huo.
Kwa majina naitwa Primus Mrina. Mimi ni estate manager Fountain Gate Mlimwa C Campus Dodoma. Nipo hapa kwa ajili ya kuwapa mrejesho kuhusu tulikotoka kwenye uwanja, hapa tulipo tunafanya nini na tunategemea kufanya nini siku za mbeleni, nikimaanisha siku hizi mbili tatu, pamoja na mikakati mingine. Kwanza, huu uwanja tushavuka hatua ya kwanza ambayo ilikuwa ni hatua ya kukata, kutoa ngema na kuweka kwenye eneo ambalo ni la bonde ambalo tulitumia bulldozer, na hatua ambayo ilipaswa ifate ilikuwa ni hatua ya kufanya leveling, ambayo leveling yenyewe ilikuwa inazingatia masuala ya gravity pamoja na velocity, nikimaanisha inazingatia kwamba kiwanja kiwe tambarare, lakini pia kiwanja kisiwe ni sehemu ya kutunza maji. Kwa hiyo wataalamu walipaswa watupigie mahesabu yao kitaalamu ambayo wanafanya zile gravity na velocity ziweze kuyachukua yale maji kiutaalamu bila kuyaacha kwenye uwanja. Wote tumeshuhudia viwanja vingi ambavyo havikutengenezwa kitaalamu kwamba mvua ikinyesha basi panakuwa pana kitu kama dimbwi pale. Kwa hiyo sisi tu, kwa sababu kiwanja tunakitengeneza kitaalamu, hatutakuwa na kitu kama hicho. Mvua inaweza ikanyesha na bado watu wakacheza mpira. Sasa badala ya kuingia kwenye ile hatua ya kutafuta hiyo, tumeamua tuweke kwanza msingi wetu wa ukuta, ili basi tutakapofanya hii level haturudi tena. Tuliona tukifanya level kabla hatujaweka huu msingi, kwenye kuchimba msingi, kwenye kujenga, kuna mambo mengi ambayo yangeweza akaharibu ile nakshi ambayo tulikuwa tumeiweka ya velocity pamoja na gravity. Kwa hiyo tukaona tunaanza na msingi. Msingi huu tunatarajia tuufanye kwenye wiki hii, tumalize. Leo ni Jumanne. Huu msingi tunaumaliza mpaka ifike Jumamosi, ambapo baada ya Jumamosi tutakuwa tunaanza kupandisha juu. Sambamba na msingi, kuna zoezi lingine ambalo linapaswa lifanyike ndani ya siku mbili tatu hizi, ambalo ni zoezi la kung'oa kwanza masalia ya mijengo ambayo ilikuwepo. Kuna uzio wa awali ambao ulikuwepo kabla ya kuanza kujenga huu uwanja, ambao uzio wenyewe una manondo, una mazege, una manini. Kwa hiyo tukaona tunachukua kifaa ambacho kinaitwa backhoe, wengine wanapenda kuitwa GSB. Hichi kifaa kitang'oa halafu kitaweka barabarani. Lengo la kuleta hii GSB ni kwamba sisi ni shule, tuna mipango, lakini pia kwenye mipango yetu tunatamani pia tutembee na jamii, kwamba tunapojenga na wanajamii nao wafaidike, sio kwamba tunajenga afu tunawaharibia. Kwa hiyo tunaleta backhoe kwa lengo la kuchimbua, litoe yale masalia ambayo ni ya asili ya kokoto, asili ya zege, yaweke barabarani. Tuko kwenye kipindi cha mvua, basi akiwa huko barabarani akashindiliwa vizuri, basi ndugu zetu, majirani zetu, marafiki zetu, wateja wetu watakuwa wanapita vizuri.
Nikiripoti kutoka Dodoma, mimi ni Kiepo Benedicto wa FGA TV.